Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Ubembe TV, matumaini yangu wewe ni mzima wa afya na kukaribisha kufata makala yetu ya leo ambayo leo tutaenda kutembelea Mboko, ikiwa ni kijiji ambacho kinapatikana ndani ya sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Katika makala ya leo ambayo tutaenda kuzungumzia kuhusu hali ya barabara, ikiwa hali ya usalama ya barabara kutokana na wa askari kwenda kukatazwa kulipisha pesa haiza kwenda kutoza zile taksi ambazo walikuwa wakienda kutoza kwa waendesha pikipiki hivyo hivyo na kwa waabiria ambao walikuwa wakitumia barabara hiyo. Ikiwa kama hivyo nilivyokujuza tu, endelea na kufuata vya kwetu, share na kusubscribe hivyo hivyo channel ya kwetu ya Ubembe TV, na hivyo hivyo unaweza kuachia comment fupi na kukaribisha kufuata makala ya kwetu.
Jambo sana ndugu journalist.
Kwa faida ya watazamaji wa Ubembe TV, unaweza kutambulisha?
Mimi kwa majina naitwa Kaliata Antoine KL. Mimi ni kiongozi wa waendesha pikipiki ambalo linaitwa Association des Transporteurs du Congo Asonamok.
Naam, kiongozi, ikiwa wewe unaongoza hivyo hivyo waendesha pikipiki wote wa ndani ya sekta ya Tanganyika, ikiwa takriban wiki 7 hivi zilizopita walienda kuondoa waaskari. Kusema kuondoa askari si kusema eti wamewatosha barabarani, walienda kuvunja ile nguvu ambayo askari walikuwa wakiitumia kwa kutoza hela tax ambayo haikuwa inajulikana, walikuwa wakitoza abiria, walikuwa wakitoza waendesha pikipiki, yani wa motard. Sijui wewe kama kiongozi kwa sasa toka watoshe ile tax kwa motard, kwa sasa toka watoshe ile tax kwa askari, umeona mabadiliko gani?
Ndiyo, mabadiliko iko mazuri kwa sababu ni kitu ambacho sisi tumeenda kukifanya. Muungano wa waendesha pikipiki wote wa tarafa mbili Uvira na Fizi, na baada ya kutosha zile taxe kwenye wasoda ambazo tunaita kwa lugha ya Kimombo taxe illegal, mpaka kwa sasa waskari wetu wa taifa wanaendelea kubaki kwenye mapozisio zao bila kulomba pesa kwenye maabiria ambao waendesha pikipiki wanabeba. Mbo hiyo ni furaha kubwa kwa sababu hata wakuu viongozi wetu wa nchi waliingilia swala hilo na likaleta matumaini kwa raia yote ya tarafa ya Fizi na Uvira hata na sehemu zingine, kwa sababu walisema ya kwamba jeshi inalinda raia na mali zake, si jeshi la kunyanyasa raia. Alafu tumeshukuru sana wakuu viongozi wetu wa province yetu ya Sud Kivu, general wa arme yetu ya Congo, wakuu viongozi wengine sawa vile gouverneur na wadepute provinciaux ambao walivaa juga kwa kuingilia swala hilo na kupata mwafaka mzuri.
Naam, ikiwa kwa upande wako inaonekana kama ni mafanikio makubwa ambayo mlienda kufanya kwenda kuondoa ile mataksi illegal ambayo ilikuwa plante mu barabara yote ya tarafa la Fizi. Ikiwa tunakimbilia kwa uchaguzi, je, wito gani unao kwa motari kuhusu kuchagua viongozi? Je, wamotari wafanye haja ili waende kuchagua viongozi ambao wataenda kusaidia tarafa la kwetu, hususan kuangalia ngambo yao ambayo ikiwa ni hali ya barabara ni mbaya zaidi?
Tunaweza sema shukurani kwa sababu huu mwaka kwenye mwezi wa 12 ndo tutaenda kwenye uchaguzi wa wakuu viongozi, na sisi waendesha pikipiki tunajali sana masilahi ya wale watu ambao wataendelea kutuunga mkono na kututetelea sisi ambao tunaendesha mapikipiki ndani ya barabara hii ya namba 5, kwa sababu na si kama tu sisi waendesha pikipiki, kiongozi ambaye ameenda kuchaguliwa na wananchi ni lazima ajue hali za watu wake, ajue kutetelea raia ambayo ilienda kumchagua. Vile vile tunaenda kushukuru mbunge wetu wa tarafa letu la Fizi ambaye ni kwa sasa ni ministre wa transport et communication, Pasteur Revera Malumbi, kwa sababu yeye ameingilia sana swala hili, na tunasema ya kwamba wale ambao tutaenda wachagua Ni ambao wale watajali masilahi ya wananchi wao, si kama vile uchaguliwe na ukose kutetelea raia yako. Hapana. Na kizani sisi tutaenda kuona mwelekeo wa viongozi ambao walienda kujali raia ya Fizi na raia ya Uvira, kwa sababu kutosha zile tatizo ambazo zilikuwa dugudugu kwa waendesha pikipiki wetu.
Naam, kuna baadhi ya wakaaji ambao walikuwa wakiongelea kusema kwamba hiyo tax imeondolewa lakini haitafanya miezi 6. Ni mambo kama na hayo, ukikumbuka tena zamani tax hizo zilikuwa zikiondolewa tena tena kutanisha kesho barabara tena inafungwa. Je, kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wa kwetu, una neno gani ya kuambia kutokana na hiyo tax? Je, itadumu haiza tutarudia tena kwa hali yetu ya zamani?
Bo, mimi siamini kama inaweza dumu kwa sababu sisi ndio tunaweza penda idumu. Na nikikupa mfano hapa hivi majuzi pale Lweba walikuwa wakifanya saa 11 ikienea wanafunga kamba kisha wanaanza lomba pesa, lakini shirika la raia liliingilia kati na kufanya mgomo wa siku moja na ile hali tena ikakwisha. Na hali kama na hiyo ikiendelea tena wala ikizuka, sisi tutaenda fanya mgomo hata wa siku 10 bila kutumika. Lakini najua kwa makubaliano ambayo tumeenda kuyafanya pamoja na serikali, ile mambo haitakuwa tena ya kulomba ile tax ilegale, kwa sababu hata serikali imejisikia haya sana kusikia ya kwamba maaskari wanalomba pesa, kwa sababu ni tusi mzima kabisa kwa serikali. Mimi najua, napenda kuambia watu ya kwamba serikali nayo imejisikia haya, lakini imemaliza tatizo kama na hilo.
Basi kiongozi, kwa faida ya watazamaji wa Ubembe TV, unaweza tena kujitambulisha.
Okay, nasema shukurani sana ndugu mtangazaji. Na ninaweza sema ya kwamba nawapatia recommendation ya mara kwa mara, mukishuka na mukitufanyizia ma interview ili kujua magumu, kwa sababu kama munajua magumu yetu na itafika mahali popote pale ndani ya nchi yetu. Okay, nashukuru sana kwa sababu ni maendeleo yetu ya tarafa la Fizi na sehemu nyingine. Okay, nashukuru kwa sababu mimi ni mkuu wa waendesha pikipiki ndani ya sekta ya Tanganyika, kama vile kiongozi ambaye alijitambulisha. Mimi ni Kaliata Antoine KL nikiwa hapa Mboko. Asante.
Shukrani.
Asante.
Watu ni kwa niaba ile ile ya kwenda kuongea na waendesha pikipiki ambao wanafanya kazi kuna kwa barabara ya ndani ya sekta ya Tanganyika na nje ya sekta ya Tanganyika, ikiwa ni barabara ya taifa namba 5, na baadhi ya wao tuna mmoja kati ya waendesha pikipiki mashairi sana ndani ya sekta ya Tanganyika. Jambo ndugu.
Jambo sana kabisa, labda hali zenu na nyie.
Salama. Kwa faida ya watazamaji wa Ubembe TV unaweza kujitambulisha.
Ndio. Kwa majina kwanza naitwa Mlondani Chabengi Londre Man, mkaaji wa Mboko, sitea ine Kicheka kule. Ndio mimi ni mwendesha pikipiki hapa Mboko siku nyingi kabisa, siku nyingi, ila tuliendesha pikipiki hivyo mpaka kufikia leo hivi, pako hatua fulani zetu tulipitia na maizo mahatua pako zimojawapo ziendeza taja.
Naam. Naam, shukran sana, shukrani sana ndugu. Na unaweza katuambia hali iliyopo ikiwa zamani walienda kuondoa ile ambayo ilikuwa ni mataxi illegal ambayo waaskari jeshi wa taifa walikuwa wakienda wakitoza toza, yani makodi kidogo kidogo ya barabarani kuanzia Malweba, Makobola, sijui hapa Mboko na kulikuwa kamba hapo mbele kidogo. Kwa faida ya watazamaji, je, unapokea haje hayo ambayo wakuu viongozi walienda kufanya na kupigia kifua ya kuondoa ile mataxi?
Ndio. Kwanza tulishukuru sana vikuu wakuu viongozi gisi walifanya kwa ile hatua ya kusema eti waaskari watoke kwenye barabara, ila ulinzi wao ni mzuri, ulinzi wao ni mzuri, na tulikushukuru sana kwa ile kusema kama waache kutoza ile mataksi juu ilikuwa nasumbua abiria sana. Unakutanisha abiria anatoa tu kwa mguu anasema oh, mimi nina hela yangu ya kulipa tiketi lakini sina ile hela ya maskari. Sasa unakutanisha abiria anakuambia oh, nina 5,000. Sasa kwa kufika Mboko kwa ile 5,000 yangu siwezi nikafika vizuri. Ile 2,000 kwanza ya maskari zingine ndio nakutanisha hapana. No yachane chokolo ine bwana. Chicho chile pale pa basoda utachila chicho. Basoda ba musumbu abange bamupikana mafimbo na itara kidogo bino motori itana wapi kwa fimbo. Sasa ili ilikuwa hali yenye ilikuwa inasumbua sumbua watu sana, na wengine kusema sitaenda za pikipiki, bora tu nipige tu mguu zangu.
Hata sisi wa motari tulikuwa nasumbuka, unakutanisha unapiga kwa hii saa 1 hivi, saa 4 bora nikuwe Uvira. Sasa unafika mjia, mabiria wana hela za kulipa ile nani hela za wasoda, ndio unakutanisha mnafika pale wanasimamisha pikipiki hapo, mnafuata dakika 10 hata dakika 15 mnabebana bebana, na kuna wengine walikuwa wanapigwa hata unakutanisha hata lunga na kuchapa tu, ila ile hali yote ishakuwa tu shwari, ishamalizika kabisa.
Mpenzi mtazamaji, wewe ambaye uliendelea kutufata, na tunakushukuru sana kuendelea kufata makala kwetu, ikiwa tulikuwa tukizungumzia kuhusu hali ya barabara na hususan wa askari ambao walienda kuvunjwa nguvu ya kutoza kodi ambayo walikuwa wakitoza barabarani, hususan tarafani Fizi ambako kwa sasa tuko ndani ya sekta ya Tanganyika ikiwa ni Mboko, makao makuu ya sekta hiyo. Mpenzi mtazamaji wa Ubembe TV, matumaini yangu wewe ulikuwa ukitufuata vizuri na shukrani zetu zikuendelee kwako wewe ambaye ulikuwa unatufuata mwanzo hadi tamati. Basi nakualika kwenda ku like, kushare na kusubscribe channel ya kwetu kwa kuandika kwenye YouTube Ubembe TV, uende kufuatilia mambo ambayo yanaendelea lukuki kunako TV ya kwetu. Banza Alain Taxis ni mimi, shukrani sana.